إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. عباد الله، ndugu Islamu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia afya na uzima mpaka muda huu tumekuja katika msikiti, nyumba miongoni mwa nyumba zake, kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya salatul Jumaa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika hili mpaka pale ambapo tutamaliza swala yetu hii. Kabla hatujaanza unwan khutbatna al-yawm, awalan usikum ma'a wasiyati nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, faqad faza al-muttaqun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: waman yuti' Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqih faulaika humul faizun. Kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, laqad ja'at ash-shari'atu al-islamiyya bitarghib fi makarim al-akhlaq watarhib min sayyi'iha. Kwa hakika sheria ya Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa ndani yake kuraghibisha watu katika tabia nzuri na kuwatisha watu na kuwahofisha kuliko na tabia mbaya. Wa inna min al-akhlaq al-karima, hakika miongoni mwa tabia nzuri at-tawadhu lillahi wa liibadihi, ni kunyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kunyenyekea kwa waja wake. Wa huwa min akhlaqi al-anbiya'i alayhim assalam, na kunyenyekea ni katika tabia za mitume, Allah awarehemu, wasalihina min salafi al-umma, na pia kunyenyekea ni katika tabia ya masalaf waliotangulia katika umma huu. Wa mimma yunaqidhu at-tawadhu'a, na katika mambo ambayo yanaondosha na kuharibu unyenyekevu wa mwanadamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa waja wake, wayunafihi, na inaondosha kabisa atakabburu ala Allahi wa ala ibadi, ni mtu kutakabbar, kufanya kibri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kwa waja wake. Fa unwan khutbatna al-yawm Dau alkibri wa ilaji, ugonjwa wa kibri na tiba yake. Kibri ni katika ugonjwa miongoni mwa magonjwa ya moyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatahini baadhi ya waja wake, na waja wale hawajui sababu wala hawajui njia za kujikinga na sifa hiyo na maradhi hayo. Kwa hiyo ndio anwani khutbatna leo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, hakika wale ambao wanafanya kibri kutokana na ibada zangu, basi hao wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Awalan lina'rifa ma huwa alkibru, kwanza ni lazima tujue ni nini kibri. Ulama rahimahumullah, wanazuoni wamejaribu kutafsiri tafsiri mbalimbali, lakini zote zinarudi katika maana ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tutaiona katika hadithi. Lakini miongoni mwa taarifu, miongoni mwa maana ya kibri, huwa raddu lhaqi mimman jaa bihi wa ihtiqaru nnas wazdirauhum, ni kuirejesha haki kwa yule ambaye amekuja nayo haki hiyo na kuwadharau watu na kuwadogesha ukawaona si lolote si chochote. Hiyo ndio maana ya kibri. Na wala kibri siyo hasira. Kuna hasira mbali na kibri. Kibri ni kudharau kile ambacho kimeletwa kwako wewe na kumdharau yule ambaye amekileta kitu hicho. Hiyo ndio maana ya kibri. Fan Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. قال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق wa ghamtu nnas. Hadithu rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisimulia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuzungumzia hali ya kibri, alisema Mtume kuambia masahaba zake, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye itakuwa katika moyo wake kuna chembe ndogo ya kibri, chembe ndogo ya kibri, huyu mtu haingii peponi. Mmoja katika watu waliokuwepo miongoni mwa masahaba akasema kwa kuuliza, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasan, ya Rasulullah, hakika mwenzetu mmoja yeye kawaida anataka nguo zake ziwe ni nzuri, akivaa aonekane amevaa vizuri. Wa na'luhu hasanatan, hata viatu vyake akivaa anataka aonekane kwamba viko vizuri, asiwe ni mchafu. Je, hii ni katika kibri? Bimaana kuvaa vizuri, kula vizuri, kuishi vizuri, yote hayo ni katika kibri. Mtume akatoa ufahamu huo akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Kwa hiyo kila ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mavazi, katika vyakula, katika vinywaji na mengineyo katika mambo ya ulimwengu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Lakini kinyume chake, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakasirikia, basi hayo ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Mtume akatoa maana ya kibri akasema, alkibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Kibri maana yake ni kuipinga haki, yaani mtu amekupa haki, amekupa elimu, Amekupa maelekezo katika dini yako, jambo ambalo litakusaidia wewe hapa duniani na kesho akhera kwa ajili yako, na ni sahihi jambo hilo, wewe ukalipinga. Hiyo ndio maana ya kibri. Haijatoshea hivyo tu, baada ya kulipinga lile jambo ukaanza kumuandama na maneno, ukaanza kumuandama na hasad, mpaka unamfanyia mambo ambayo hafai katika Uislamu. Hii ndio maana ya kibri. Kwanza umeambiwa lile jambo haukukubali, kisha unaanza kumfuatilia imma kwa kumwadhibu au kwa lolote ambalo unajua wewe. Hii ndio maana ya kibri. Hadithi hii rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba hivyo. Kwa hiyo na sisi tujue hii ndio maana ya kibri. Kibri siyo hasira. Kibri ni kukataa chochote ambacho ni cha kheri, ukafahamishwa na mwenzako ukakipinga, na kisha ukamtukana au kumdharau yule ambaye amekwambia jambo hilo. Hiyo ndio maana ya kibri. Lakini siku zote kibri hakiji bure bure. Hunaka asbabu, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mwanadamu awe na kibri, kwa sababu asli ya mwanadamu hakuzaliwa na kibri. Asli ya mwanadamu amezaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo limekamilika, umbile zuri. Kwa hiyo zile sifa mbaya zote ambazo anajipamba nazo tayari Qur'ani ishaelekeza, imma shakiran wa imma kafura, imma ashkuru mwanadamu apate au akufuru apinge. Kwa hiyo Qur'ani imemuelezea kila kitu, ma farratna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatukuacha katika Qur'ani jambo lolote isipokuwa tumelielezea. Kwa hiyo hunaka asbabu tuaddi ila alkibri walujbi, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu kuwa na kibri na kujivuna na kujiona. Miongoni mwa hizo tutataja tu sababu nne. Sababu ya kwanza, alfakhru bilhasabi walnasab. Wanazuoni wanasema katika miongoni mwa sababu ni mtu kujifaharisha kwa nasaba yake, ukoo wake, familia yake. Yeye ni nani? Mimi ni mtoto wa fulani, kabila fulani, kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo akiwa mbele za watu, katika kitu cha kwanza ambacho hujifaharisha nacho ni kabila lake au ni nasaba yake. Jambo hili litapelekea kuingia katika kibri, litapelekea kudharau baadhi ya watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, enyi watu, na hapo ametumia kwa watu wote, muslimuhum wa kafiruhum, akiwa ni Muislamu, akiwa sio Muislamu. Allah anasema hakika sisi tumekuumbeni nyinyi wanadamu kwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakufanyeni nyinyi ni makabila na mataifa mbalimbali ili mjuane. Pale ambapo mwenzako katika kabila fulani akiongea tu utajua huyu ni kabila fulani, huyu ni mtu wa sehemu fulani. Hiyo tu ndiyo maana na ndiyo lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kutuumbia haya makabila na mataifa, na wala siyo kufarikiana na kudharauliana. Kwa hiyo wewe ukijifaharisha na nasaba yako, familia yako, kabila lako, hiyo ni katika sifa au ni sababu ambayo itakupelekea wewe siku za mbele utakuwa na kiburi. Taja kabila lako kwa ajili ya maslahi fulani, basi sio kila time unajifaharisha, inapelekea kudharau watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika hutuba zake aliwaambia masahaba, la fadla li arabiyyin ala ajami, hakuna ubora wa mtu ambaye ni Mwarabu kwa ambaye si Mwarabu.
Wala liajamiyin ala arabiyin, wala kwa yule ambaye si Mwarabu kwa Mwarabu. Wala liabyadhin ala aswad, wala kwa mtu ambaye ni mweusi kwa mtu ambaye ni mweupe kumdharau yule ambaye ni mweusi. Wala liaswadin ala abyad, wala si kwa mtu ambaye ni mweusi kumdharau yule ambaye ni mweupe. Illa bittaqwa, isipokuwa kitenganishi cha hao wawili ni ucha Mungu. Na ndio Allah akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu katika hayo makabila na mataifa ni yule ambaye itakuwa ni mcha Mungu, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio kabila. Na hakuna yeyote ambaye ataingia peponi kwa sababu ya kabila lake. Angeingia Abu Lahab na Abu Jahal ambaye ni katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala familia hiyo haikumsaidia yeye akabashiriwa pepo. Wamebashiriwa pepo masahaba ambao wala si familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Abu Lahab na Abu Jahal zikateremka aya za kuwadhalilisha na kuwabashiria moto. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tabbat yada abi lahab wa tab, ila akhir sura. Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na imeangamia. Hii ni kwa sababu ya kudharau ule ujumbe ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfikishia, kisha akapanga mipango na mikakati ya kumuua na kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia tabban laka ya Muhammad, umeangamia ewe Muhammad. Allah pale pale ala athri dhalik anzala surat al-Masad, Allah akateremsha surat al-Masad inamlani na kumkashifu na kumbashiria moto Abu Lahab, iyadhan billah. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inapelekea mtu kufanya kibri, kujifaharisha na nasaba yake. Sababu ya pili, arriasatu wa nufudhu al-amr, ni uongozi, na mtu ikawa yeye ndiye mwenye neno la mwisho, ndiye mwenye kauli ya mwisho katika kusikilizwa katika jambo. Mtu akipewa uongozi au yeye amepewa mamlaka fulani ya kusimamia sehemu fulani, kwamba kitu hakipiti isipokuwa kwa saini yake, huyu mtu anaanza kufanya kibri. Illa qalilan, isipokuwa kidogo wale ambao Allah amewaokoa katika hili. Na sisi ni mashahidi, tunaona wapo watu katika familia zetu tulikuwa tuko pamoja, shida raha, lakini leo amefanikiwa kupata nafasi fulani katika jamii, nafasi zote ambazo tunazifahamu sisi, kama ni nafasi katika siasa, ni nafasi katika taasisi na mengineyo, yeye inakuwa anasimama kidete kuwadhalilisha wenzake na kuwadharau kwa sababu ya cheo chake. Hajui cheo ni kitu kidogo sana, na hakuna mtu ambaye alipata cheo zaidi kwa kipindi hicho kama Firauni, mpaka akafikia akajiita Mungu. Qur'ani inasemaje? Allah alimuangamiza yeye na jamaa zake kwa sababu ya kibri, na wengi katika wale ambao wamepigiwa mifano katika Qur'ani. Kwa hiyo kupata uongozi au wewe ni mpitishaji wa mambo katika jamii ni sababu ambayo itapelekea kuwa na kibri kama hautojichunga. Qala Allahu tabaraka wa taala an Fir'auna al-la'in, kumzungumzia Firaun miongoni mwa baadhi ya aya ambazo zinaonyesha ugumu na ukorofi wa Firaun aliokuwa nao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqala fir'aunu dharuni aqtul Musa walyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al-fasad. Firaun aliwaambia jamaa zake, niachieni mimi nimuue Musa kwa sababu yeye anataka kuleta ufisadi ardhini, anataka kumwaga damu, kwa sababu tu amefikishiwa ujumbe ya kwamba Allah ni mmoja na wewe sio Mungu. Akataka kumuua. Kwanza aliupinga ujumbe ambao Nabii Allah Musa alayhi wassalam aliufikisha kwake yeye, kisha akamdharau mpaka akafikia mipango ya kumpiga na kumuua. Kibri. Na Allah akaendelea kusema katika aya nyingine kuonesha kwamba uongozi unapelekea mpaka baadhi ya rai za wale raia wako au wale ambao wako chini yako ikawa hauzisikilizi. Unasikiliza tu rai yako wewe, hata kama sio sadidi, hata kama sio rai ambayo ni nzuri. Allah anasema qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila rashad. Maneno haya Firaun aliyasema baada ya mmoja katika watu ambao walikuwa ni katika kundi lake, lakini yeye alikuwa ni mu'min, hamuamini Firaun. Yeye ni katika watu wa Musa, lakini sirran, kwa siri, kwa sababu akidhihirisha imani yake atauliwa. Kwa hiyo alikuwa yuko pamoja na Firaun, lakini yeye anamwamini Nabii Allah Musa alayhi salam. Katika kuona Musa anataka kudhulumiwa, akatoa maneno kama rai: kwa nini jama mnamuua mtu ambaye hana kosa? Yeye amekuja tuna ujumbe kutoka kwa Mola wake. Ikiwa ni ukweli, basi utakupateni nyinyi hizi za Allah, na ikiwa ni uongo, uongo ni wake yeye mwenyewe. Yani ni maneno ya hikma. Lakini Firaun akapinga, akasema ma urikum illa ma ara, mimi sioni fikra na rai yoyote isipokuwa ile ambayo naiona mimi. Hii ya kwamba tumuache kama amekuja na ujumbe, uongo ni wake, ukweli ni wake, la, ma urikum illa ma ara, sioni fikra na rai yoyote isipokuwa ile ambayo naiona mimi. Wama ahdikum illa sabila rashad, na mimi sikuongozeni isipokuwa kwenye uongofu tu. Yani mpaka ule uongozi unakufanya kwamba kila unalolisema liko sawa, na wewe ni mwanadamu. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu, hauwezi kukamilika katika nyanja zote hata siku moja. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi ya vita anachukua rai za maswahaba na anazitumia, inakuwa ni sababu ya kupita na kufaulu katika vita, kuonesha kwamba fikra yake tu haitoshi. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, almalu, mali inamfanya mtu awe na kibri. Sisi ni mashahidi, tunaona mali inamfanya mtu awe na kibri, na hii ilianza tangu enzi hizo, ilipitia kwa Qarun. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemjalia ni mtu wa kawaida, akawa na uwezo. Baada ya kupata mali nyingi akakufuru. Alikuwa ni katika watu wa Nabii Allah Musa. Alipoona tayari mali nimeipata, muda wote nitaambiwa toa kwa ajili ya hivi, toa kwa ajili ya hivi, akaona bora niende kwa Firaun, kwa sababu Firaun ni tajiri. Akaambiwa baada ya kuonekana na mikhalafati mbalimbali, akaambiwa na jamaa zake, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ewe Qarun, takupa mawaidha, hebu tafuta kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia katika mali, tafuta akhira, jenga akhira yako. Lakini pamoja na kujenga akhira yako, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako duniani. Kula vizuri, tembea vizuri, vaa vizuri, sio kibri, lakini usimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika jambo ambalo linamfanya mtu awe na kibri ni mali yake. Alikuwa yuko pamoja na sisi, tunaenda baharini pamoja. Leo Allah amemkujulia, basi watu wote anawaona wanaenda baharini wapumbavu, yeye ndio ana akili na anawadharau. Na wengi wengineo ambao Allah amewapa vyeo na nafasi na mali wanafanya hivi, illa man rahimahumullah, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Jambo la nne na la mwisho katika sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa na kibri, alilmu, ni elimu. Elimu ni katika sababu kubwa sana ambazo zinamfanya mtu afanye kibri na awe na ujbi, ajivune kwa sababu ya elimu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Ewe Muhammad, wasomee hao watu wako kisa cha yule mtu ambaye tulimpa aya zetu, tulimpa elimu, lakini elimu hiyo akaweka nyuma mgongo wake, elimu hiyo akaipuuzia na akamfata sheitani, na ikawa ni miongoni mwa wale ambao wamepotea. Kwa hiyo elimu ni katika kitu ambacho kinamfanya mtu awe na kiburi. Alikuwa na wenzake ni jahil, na tukisema jahil sio tusi, alikuwa jahil maana hajui, lakini baada ya kujua anawatukana wale ambao walimfundisha yeye.
Yule mwalimu wake ambaye amemfundisha ndio anaanza kumtukana. Kumbe kama kuna mukhalafa ipo katika dini kuambiana, lakini kwa hikma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma nyingi sana na mauidha ambayo ni mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na ikitokea kujadiliana nao basi jadiliana nao kwa mambo ambayo ni mazuri, au ujadiliana naye kwa mijadala ambayo ni mizuri, sio mijadala ya kugombana. Elimu asili yake sio kugombana, elimu asili yake ni kufahamishana, na ndiyo maana ya elimu. Kwa hiyo elimu ni katika sababu kubwa ambazo zinawapelekea watu wawe na kiburi. Na hapa nitoe wasia mdogo kwa wale wenzangu au wenzetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sehemu katika elimu, haswa haswa kwa wale ambao Allah amewajalia neema ya kuhifadhi Qur'an. Wallahi watu wengi ni mashahidi, hata walimu zetu wanasema kwamba wale ambao wamehifadhi Qur'an wanakuwa na kiburi sana. Wallahi hii nimeangalia na ni kweli. Na hao wengi wao utakutia hawana elimu nyingi, ni ile kuhifadhi Qur'ani tu akatosheka. Na ukiangalia katika 10 utampata hafidh al-Qur'an na ambaye ana taalimu nzuri, katika 10 utapata wawili. Wengi hawana, kwa sababu kibri kimewajaa. Na ukiwa na kibri, miongoni mwa madhara yake hirmanul ilmi, unakoseshwa elimu. Allah hakupi elimu kwa sababu wewe umeonyesha kibri. Bado upo kwenye safari ya kusoma, lakini wewe umeonyesha kibri. Kwa wasia huu na wasia wale wenzangu ambao Allah ametujalia sehemu katika elimu na kuhifadhi Qur'ani, tumuogope Allah katika hili, tuwe na tawadhu. Qur'ani tunavyoisoma ituingie katika nyoyo zetu, na tuwe na tawadhu, tusiwe na kibri. Katika watu ambao hawatakii kabisa wawe na kibri ni mahufadhi al-Qur'an, kwa sababu wamebeba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni katika sababu ambazo zinapelekea mtu afanye kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kwa waja wake. Barakallahu lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Usikum jaddadan ma'a wasiyati nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wale ambao wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea kwa kumalizia hotuba yetu, tutaangalia vitu ambavyo vitatibu gonjwa hili. Kaifa nualiju daa al-kibr, vipi tutatibu ugonjwa huu wa kibri? Baada ya kujua ni nini maana ya kibri, tukaelezea baadhi ya visa wale ambao walifanya kibri na tukaona mwisho wao, tukataja sababu ambazo zinapelekea mwanadamu kuwa na kibri. Sasa tutakumbushana vipi tutajikinga na ugonjwa huu wa kibri, au kama upo vipi tutauondosha. Wanazuoni wametaja dawa nyingi miongoni mwa dawa za gonjwa hili la kibri, lakini nitataja tano katika hotuba hii. Ya kwanza, tadhakkuru udhmati llahi ta'ala wa anna alkibriyaa min sifati. Mwanadamu kwanza unatakiwa ukumbuke ya kwamba Allah yeye ndiye mtukufu na kwamba kibri ni miongoni mwa sifa zake. Ukumbuke la kwanza. Kwa hiyo ukiwa na kibri, maana yake wewe umechukua sifa ya Allah unajivisha.